Andika vitu vikiwa vingi viwe vitu 7, lakini ikiwezekana andika 3 things ambazo ungependa Mungu akufanyie mwaka huu. Vitu vingapi? Vitu vitatu. Nitakupa bahasha. Ukipata sacrifice, well and good. Weka sacrifice ndani ya bahasha pamoja na maono unayotaka Mungu akufanyie mwaka huu. Next Sunday it is a Sunday ya kufanya dedication, na pia kuna watu ambao hawakufanyiwa dedication wakiwa watoto, nitawafanyia dedication. Mtu aliyefanyia dedication nitakufundisha, nasema ni mtu aliyekaa karibu na Mungu, anayetembea karibu na uwepo wa Mungu, anayefanya mambo akiwa ndani ya Mungu. If you are not dedicated, inamaanisha kuna roho anaweza kuja akapita na wewe. Next Sunday itakuwa kawaida as usual. Hallelujah. Ibada yetu itaenda mbio, hata kwaya tutasipunguza. Nataka kama ni kusimama, nitasimama ikiwezekana saa 5 kamili nimeanza kwa ajili ya mafundisho mafupi, alafu ikifika saa 5:30 ama saa 6 kamili tunaanza prayers, tunaanza dedication, na baadaye tutakuwa na meza ya Bwana hapa. Ukitoka hapa Jumapili unatoka hapa ukiwa kitu kingine tofauti. Mwambie mwenzako kitu kingine tofauti. Hata utapita mahali utasikia watu wanasema unanukia nukia aje. Leo unukii kama usual, because that kila ambacho shetani alikuwa ameiba, kile cha kwako cha halisia kitakuwa kimerudi. Sasa utanukia wewe, utatembea wewe, utakuwa wewe, utafaulu kama wewe. Suseme amen. Amen. So ningependa kama unahitaji bahasha ya kuweka maono ndani, iko hapa. Hii bahasha nilikuwa nataka iprintiwe lakini ikasumbua sana wenye kuprint. So nimeandika tu hapo ya kwamba receive restoration 2026. So tayari is like I'm giving you the power to receive it. Hallelujah. Sasa wewe ni kuandika ni nini unataka ku receive the restoration. Vitu vingapi? Ukiwa na mengi andika 7, lakini only this year I want 3 things. Kila ambacho unataka kurecover. Na ajia Mungu na utaona kile Mungu atafanya. Nikwambie kitu, hii bahasha nikikupa ukifika nayo nyumbani, number 1, pray na uandike. Usingojee kuandika Jumapili inayokuja, andika na uiweke. Kama una Bible iweke kwa Bible. Ikifika Sunday umeiombea like mara 2 mara 3, alafu unaileta kwa madhabahu. I'm telling you utaona kitu. This year utaona kitu. Kuna wakati Elisha alienda mahali akasema, akamwambia Ahab, enda nyumbani mvua inakuja. Mvua inanyesha. Lakini mchakazi wake anaitwa nani? Anaitwa nani? Akasema hakuna mvua. Akasema nenda baharini. Akaenda mara ya kwanza akasema hakuna kitu. Ya pili hakuna kitu. Ya tatu aliporudi akasema hata nimeona kakitu kadogo kama mkono. Lakini kale kamkono kalifanya nini? Hapa alinyeshewa vibaya. Kuna watu wataloweka na hizi baraka sana. Kuna mtu akiangalia anaona ni kama haoni, akiangalia mawingu hakuna. Lakini kile kitatokea kwako kawingu kadogo na kaona kitakuwa kitu cha ajabu. Usiseme amen. Haya, unaweza ikujia. Amani ya moyo
Iliyotoweka usitafute kwingine, kwake Yesu utaipata. Amani ya moyo iliyotoweka, usitafute kwingine, kwake Yesu utaipata. Nikurejeshe, rejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu, nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu, nikurejeshe, Anasema nikurejeshe,
Nataka muimbe kama watu mnataka kuimba. Msiimbe tu bora muimbe.
nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema kwamba
Pata wangapi? Kidogo. Pata wangapi? 1 2 3 4 5 6 7. Sasa mmeketi mnataka niwaletee. Mimi nahesabu wale wako kwa laini. 1 2 3 4 5 6 7 7 8. Okay. Sasa sioni haja niwapatie za time. Wacha tu niwapatie Jumapili morning. Wewe enda uandike maono yako matatu, alafu yaeke kwa Bible, then very early in the morning Sunday utamuona Asha ama utamwambia Asha akuje nimpe bahasha hapo akupe. Sawa sawa. Amen.
nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Amen. Amen. So katika ile bahasha nimekuambia unaweza andika juu, ama ukiona utaki kuandika juu, maybe somebody anaweza ona, unaandika kwa karatasi alafu unaweka ndani. Sawa sawa. Na kabla wale hawajapata bahasha, andika hayo maono yako matatu, unaiweka kwa Bible. Kwanza unaiombea alafu unaweka kwa Bible. Kwa wiki hii hakikisha umeiombea mara tatu. Ikifika Sunday utafute Mungu akusaidie upate na sacrifice yako, utaweka pia ndani ya envelope. Na kama utakuwa umetuma kwa mobile number ama kwa till, utaandika hapo ya kwamba I have sent. But kama ni vizuri, don't send, iweke. Hata wale wa nje nimewaambia wasitume, wakituma nitatoa niweke kwa bahasha, because tunataka kuweka kwa altar. Sawa sawa. So kama wewe uko hapa, uko mbali, just put it in the envelope. Lakini wale wako mbali tutatoa tuweke kwa bahasha ili yawekwe wapi? Kwa madhabahu. Are you okay with that? Na sijakwambia toa kitu fulani, nataka ufanye kwa moyo wako. It's about your life, it's about what you want to get. It's not about me, what I want. It's about what you want to get. Amen. Na si Mungu wa amani atende miujiza na ishara na maajabu. Simpigie makofi mazuri tu. Asante. Nishukuru wageni na wenyeji wale ambao wamefika.